Ni Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuujadawi Online TV. Hapa ni BAKWATA mkoa wa Mwanza, sehemu pekee ambayo imetumika hii leo siku ya Eid al-Fitri kwa ajili ya kukutana na wale wenye uhitaji hasa mayatima na kushiriki nao kwa ajili ya kupata chakula cha mchana na kuzungumza nao na kupata uzoefu nao na kubadilishana mawazo kwa namna moja ama nyingine. Shughuli ambayo pia imeongozwa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke pamoja na kuhudhuriwa na mbunge wa viti maalum kutoka katika jiji hili la Mwanza Mheshimiwa Furaha Matondo, ambaye alikuwa sehemu ya shughuli hii kwa namna moja ama nyingine au kama mgeni rasmi wa shughuli hii. Katika shughuli hii Furaha Matondo amepata nafasi ya kuzungumza kile ambacho hasa kimemfanya yeye kuwa sehemu ya shughuli hii.
Naitwa Furaha Matondo, mbunge viti maalum mkoa wa Mwanza. Nimefurahi sana leo kukutana na ndugu zangu katika hafla ya kuwa na watoto yatima katika sikukuu ya Eid mkoani Mwanza. Kwa kweli nimefarijika sana, kwani mara nyingi watoto yatima huwa wanatengwa, huwa wanaachwa, lakini pia hawathaminiwi kama binadamu. Lakini leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kukaa nao, nimeweza kuswali nao, lakini pia nimeweza kupata nao chakula cha mchana. Ni swala ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu wa dini kwa kunitambua na kuona umuhimu wa kunialika kuja kuwa pamoja nao. Kwa hiyo nina imani kubwa kwa hili ambalo tumelifanya. Tuna imani hata wazazi wengine walioko nje wenye uwezo wa kuwasaidia watoto yatima, tunaomba waweze kuwasaidia kwa kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Watoto hawa wanahitaji malezi, wanahitaji huduma, lakini wanahitaji kitu pekee ambacho ni thamani, kwa sababu ni binadamu kama tulivyo binadamu wengine. Na imani watoto hawa wakithaminiwa na kuheshimiwa, hawa ndio marais wa kesho, mawaziri wa kesho, wabunge wa kesho, wazazi wa kesho. Nawaomba sana viongozi, nawaomba wazazi, tushikamane kuwasaidia watoto yatima, lakini pia hata kuna wajane. Niwaombe ndugu zangu, wajane wale hawakuomba kufiwa na waume zao, lakini ndio majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Leo utakuwa na mume wako, lakini kesho hutakuwa naye. Basi wapate faraja na heshima ya kuthaminiwa kama wanawake wengine, waweze kuishi kwa amani, lakini pia waweze kuishi kwa upendo. Mbali ya haya ambayo tumefanya ya kula pamoja, lakini kukaa pamoja, natoa ahadi yangu kwamba watoto hawa naahidi kuwasaidia kwa elimu kuanzia primary mpaka sekondari. Pale Mwenyezi Mungu atakaponijalia umri, nitakuwa pamoja nao, wala siwezi kuwaangusha. Ninaomba sana viongozi ambao wananisikiliza, wanaonifuatilia, tuthamini wayatima, tuwasaidie, kwa sababu tunapata riziki pia hatuwezi kujua tunazipata wapi. Yawezekana pia tunapata kutokana miongoni mwao. Kwa hiyo tujitahidi kuwasaidia yatima, lakini pia kuweza kuwa nao. Wanahitaji faraja, hawakupenda kukosa wazazi, lakini pia kwa sababu imeshakuwa hivyo wamekosa, basi tuwapatie faraja. Kwa kweli nimeguswa, lakini pia ninatamani nikae nao, nishare nao, kwa sababu ndio wakina mama ni watu wazima, niweze kujua ni jinsi gani ambao tunaweza kwenda nao. Kama wanaweza kujiorganize wakafanya shughuli, mimi nitakuwa pamoja nao. Kile ambacho wanahitaji kuwasaidia, hata kama ni wamejiorganize wanahitaji kufanya shughuli fulani, tutakuwa pamoja, kwa sababu wale wana uwezo wa kufanya kazi.
Mbali na hilo, Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke amepata nafasi ya kuzungumza huku akisema kuwa imekuwa ni ada kila mwezi mtukufu wa Ramadhani unapomalizika na siku ya Eid inapofika, wao hufanya utaratibu huu wa kukutana na wale wenye uhitaji kwa ajili ya kufurahia hasa chakula cha mchana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, imekuwa ni ada ya BAKWATA mkoa wa Mwanza kila inapofika siku ya Idi Mosi baada salati dhuhuri huwa tuna chakula cha mchana na watoto yatima. Mwaka huu imekuwa siku ya Ijumaa, kwa hiyo ilibidi tusali Ijumaa kwanza. Jambo hili si kwamba sisi BAKWATA tunatoa, bali jambo hili ni watu baada ya kuwa wametuamini na wameona kwamba tunaweza wakatoa sadaka zao zikafika kwa walengwa, basi mtu anajitoa na yupo mtu amejitoa, na tunasema kwamba kwa kadri anavyofanya hivi na alivyofanya hivi, basi Mwenyezi Mungu amlipe badala na amtengenezee mambo yake, amuondolee makero, ampe matlaba yake, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa sana. Na tunapokuwa tunalifanya jambo hili huwa tunatafuta mgeni rasmi. Kwa mwaka huu heshima hii tuliona tumpe mama yetu mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza Bi Furaha Matondo, Ndio amekuwa mgeni wetu rasmi ambaye amehudhuria. Tumekuwa naye toka saa 7, tumeswali naye Ijumaa, tumemaliza tukapata chakula na watoto yatima. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri, na kila aliyewezesha jambo hili kufanikiwa basi Mwenyezi Mungu na yeye amlipe kila la kheri.
Naam, hamna chochote ambacho mmeazimia labda katika mkutano huu wa leo?
Katika mkutano huu wa leo una maazimio ambayo yamewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda wote tunawakumbusha wenye nafasi na wenye uwezo, kwanza kusaidia vituo vinavyolea yatima, lakini pili tunahamasisha kwamba Waislamu waige tabia ya Mtume ya kuwachukua watoto yatima na kukaa nao majumbani. Kukaa nao majumbani kuna kheri kubwa zaidi. Kwa hili ni jambo muhimu ambalo kila tunapokutana tunasisitiza. Lakini katika mkutano mkubwa kama huu wa leo ambao watoto yatima zaidi ya 400, ni kumuomba Mwenyezi Mungu pia alete amani na adumishe amani katika nchi yetu. Lakini tuna rais mpya sasa. Tumuombee Mungu Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu ambarikie na atengeneze mambo yake na mustakabali wake na fikra zake, Mungu azipanue ziendelee kuwa pana, ziweze kuwafaa Watanzania. Kwa hiyo kwa ujumla tumeendelea kuwanasihi Waislamu katika siku ya leo, siku ya sherehe ya sikukuu ya Eid al-Fitri, basi kila mmoja amwangalie mtoto wake na kumtunza na kukaa naye vizuri, kwa sababu watoto wasiingie kwenye sherehe za bila utaratibu. Lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba amani na utulivu katika nchi yetu na katika mkoa wetu.
Katika shughuli hii pia Sheikh wa mkoa wa Mwanza wakati akizungumza amegusia swala la umoja baina ya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, huku akisisitiza umoja kati yao, akitolea mfano swala la mwingiliano wa kijamii, huku akisisitiza kuwa hakuna umuhimu wa kutengana, kwani mambo mengi tunachangia kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo sikutaka kusema mengi leo, sio siku yangu ya kusema, ila huyu mtoto ndo kanigusagusa, kagusa ubongo wangu. Sasa mimi nimeanza kusema sema. Mungu ambarikie sana. Amin. Lakini niseme kweli, Mama Furaha umetufurahisha sana kama lilivyo jina lako. Nashindwa sisi tusome dua gani. Mungu akubarikie sana. Na huyu binti ni binti wa Kiislamu, eh? Lazima mjue huyu binti ni mbunge na ni Muislamu, na tumuombee dua. Na si mbaguzi, haya anayafanya kwetu anawafanyia na wengine. Hata wasiokuwa Waislamu na yeye anapata fursa anawasaidia. Na ndio tunaotaka, hiyo ndio Tanzania. Hatutaki Tanzania ya ubaguzi. Nimekuwa nawapa mfano leo sisi tusingeswali Eid pale Nyamagana pale, ule uwanja walikuwa wameshauchukua Anglican. Wana zaidi ya mwezi wameomba. Zaidi ya mwezi. Mkurugenzi jana kapata tabu. Sasa shehe nifanye nini? Na mimi nataka kuswali Eid. Basi shehe ongea na wenzako wa Anglikana. Nikasema hamna tabu. Mimi tayari nina mahusiano nao. Ndio faida ya mahusiano. Mkiniona nimeenda pale, oh Sheikh Kabeke kaingia kanisani, ala mimi nakusaidieni nyie, hamjui tu. Sasa tungeswali leo Eid pale. Si mmoja tu, alo baba askofu unasemaje? Salama. Ujambo baba askofu. Oh Sheikh Kabeke unasemaje baba? Baba mimi nataka kuswali kesho Eid pale. Unasemaje? Ah sheikh utaenda kaswali. Nazuia misa pale. Jambo dogo hilo. Nauliza dogo? Kubwa. Acheni kulaumu laumu. Oh Sheikh Kabeke nenda kaweka ua. Sasa nitafanyaje? Mimi kiongozi wa umma. Afu watu tuna uhusiano, tunaamiliana, wenzetu hawajatufanyia mabaya. Mungu amesema la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu hajakukatazeni kuishi kwa wema na wale ambao sio Waislamu, lakini hawajakupigeni vita, hawajakutoeni kwenye miji yenu. Mungu hajawakataza kuwatendea wema na kuwafanyia uadilifu, kwa sababu Mungu anapenda wafanyao uadilifu. Nani hapa ana ndugu Mkristo? Sema, inua mkono. Sema mimi. Nani ana jirani Mkristo? Sema mimi. Nani hajatibiwa na Mkristo hospitali? Sema mimi. Nani hajala kidonge kilichotengenezwa na Mkristo? Sema mimi. Nani hajavaa nguo iliyotengenezwa na Mkristo? Sema mimi. Nani hajafanywa operation? Nani ambaye damu yake wakati mke wake anaumwa anataka kuongezewa damu pale hospitali, amekuwa mjamzito, wakati anatafuta ile damu ilipopatikana akamuuliza kwanza daktari, daktari anataka kujua hii damu ya Muislamu au ya Mkristo? Nani alisema? Sema mimi. Yuko hivyo? Hakuna bwana. Kila mtu abaki na dini yake na aiheshimu. Aiheshimu, lakini mambo ya ubinadamu lazima yaendelee kuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mahusiano tunayojenga sisi, watu wanatuona kama ndio wazimu, lakini leo imetunusuru, tumeswali Idi bila matatizo pale. Na baadaye sasa Wakristo wanaendelea na misa zao pale. Wametuachia uwanja kwa heshima. Kwa na sisi huko tunakoishi masokoni humu. Kwani watu wanaokuja kununua sokoni humu Waislamu? Yaani wanakuja kununua dagaa, maharage, mawese, si ngazi, nini kila kitu, mihogo, wote wako Waislamu. Haiwezekani. Kwa lazima tuendelee kujenga mahusiano mema.
Lakini ukija kwa upande wa Uislamu tujenge umoja miongoni mwetu, tuache matatizo haya, kuchukiana, kutukanana, kuvunjiana heshima, tuyaache yote hayo.
Mimi ni Hamisi Abdallah na hii ni Abuu Jdawi Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.